Kuhusiana na tukio ambalo nimekufahamisha hivi punde kuhusiana na rapa mashuhuri Kiernan Forbes almaarufu kama AKA. Sasa ni kwamba polisi pia wamethibitisha kuhusiana na tukio hilo ambalo limetokea usiku huu wa leo. Sasa ni kwamba huko Johannesburg, rapa mashuhuri Kiernan Forbes almaarufu kama AKA amepigwa risasi na kuuawa mjini Durban. Nyota huyo mashuhuri wa hip hop alikuwa na umri wa miaka 35 tu. AKA alikuwa eThekwini kwenye onyesho. Polisi wa KwaZulu-Natal wamesema mshindi huyo wa tuzo nyingi na mlinzi wake walikuwa wakitoka kwenye mgahawa katika barabara Florida wakati wakishukiwa walipofiatulia risasi. Hati mbili za mauaji zinachunguzwa. Super Mega inajulikana kwa vibao kama vile Fela katika Versace, Composure na Run Jozi. Alikuwa ameshinda tuzo nyingi katika kazi yake yote, ikiwa ni pamoja na tuzo ya msanii bora wa kiume katika tuzo za mziki za SA mnamo 2012, yani South Africa mwaka 2012. Rapa huyu amepigwa risasi akiwa pamoja na bodyguard wake, yani mlinzi wake, baada ya kuwa anatoka mgahawani tu. Polisi wamethibitisha kuhusiana na tukio hilo. Ni polisi wa KwaZulu-Natal ambao wamethibitisha tukio hilo. Jambo la msingi sana, endelea kusubscribe. Hivi punde nitakuja nikuletee kwamba Mr. AKA ambaye sasa hivi naweza kusema kwamba amekwisha kututoka, na alizaliwa mwaka gani, alizaliwa wapi. Nitakutajia pia vibao vyake vingi ambavyo vimeshika kasi au vimeshika dunia na tuzo zake nyingi ambazo amezichukua, ambazo nimekutajia chache kati ya hizo, ambazo mojawapo nimekutajia ni ile Fela katika Versace na Composure na Run Jozi, alikokuwa ameshinda tuzo nyingi katika kazi yake yote, ikiwa ni pamoja na tuzo ya msanii bora wa kiume katika tuzo za muziki za South Africa. Huko ni Johannesburg. Jambo la msingi sana, subscribe channel hii ili uendelee kupata habari moto moto. Hii ni Aza Media.